Fresh news from SEETHEAFRICANTV.
Okay, kwa majina naitwa FINGA almaarufu. Kwenye nyimbo ya ndugu yangu Ngajupa, nyimbo tangu imeanza mpaka nimekabidhiwa mimi kuipandisha, kwa sababu akaunti za Ngajupa zote zipo chini yangu mimi. Mpaka inafikia kwenye kuipandisha tulikuwa sawa kabisa. Lakini sasa siku moja tukapigiwa simu na mtu wake yeye Anjela.
Naitwa nani?
Alijitambulisha kwa jina lakini nimelisahau kidogo. Akadai kwamba hii nyimbo huwa anataka ishushwe. Nataka ishushwe kwa maslahi yao, lakini sasa tukaelezea, mimi nikajaribu kuelezea bwana, unajua hizi mambo tayari tushapandisha ngoma, ishafika hapa, umeona, kwa maslahi yetu sisi pia tunahitaji nyimbo iendelee. Lakini imeenda hivyo, wakapiga strike kwenye akaunti ya msanii wetu, na nikajaribu kumuelezea kwamba unapopiga strike akaunti ya msanii kama huyu mdogo inakuwa si vizuri, kwa sababu pia ana kazi zake zingine nyingi anategemea ziende, ana kazi nyingi sana ambazo anataka zifikie watu. Sasa kupiga strike inakuwa sio sawa, lakini kimakubaliano walishakubaliana vizuri mpaka nyimbo kufikia kutoka. Kufikia una swali jingine au sijaeleweka vizuri?
Okay, wao malalamiko yao ni nini yani? Yani kitu gani wanakizungumza kama sababu ya wao kutaka hiyo
Na nyimbo katika kusikitisha.
Okay. Unajua kuna wakati wamekubaliana kufanya nyimbo, unapofanya nyimbo watu wakakulipa, hauwezi kumpangia mtu atoe lini nyimbo yake. Na nyimbo ilikuwa siku zote na wote tulikuwa tunaisikiliza na mwenyewe pia anaipenda. Lakini ilipofikia huyu kutoa nyimbo yake, yeye kikubwa ambacho alikuwa hataki ni nyimbo itoke kwa wakati huu. Hataki nyimbo itoke kwa wakati huu. Lakini sasa sisi katika bajeti zetu ilikuwa huyu nyimbo yake itoe wakati huu. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Ya kwenye swala la YouTube, YouTube nimejaribu kuwa cheki mara kwa mara, lakini YouTube wana taratibu zao za kufikia mwafaka ambao wametupa siku kadhaa kufikia kufanyiwa process ya hiyo swala, basi lipite tupate majibu. Lakini sasa pia nimemcheki yule mtu ambaye ameclaim, kumuelezea nani zote, lakini mpaka leo hajajibu chochote na yeye, na sasa hivi tupo kwenye kusubiria YouTube watatuambia kitu gani.
Nataka kujua wameclaim nini kwa YouTube mpaka YouTube wamewaelewa, wameweza ku stop.
Kwanza Anjela ametumia wakala, ametumia distributor kuclaim. Ameclaim nyimbo kana kwamba ni yake. Si unaelewa? Na YouTube mtu akisha claim kama nyimbo kama ni yake, lazima waiseize kupitisha huu utaratibu. Lakini sasa tunachokwama ni kwamba gharama kubwa ishatoka kwenye promotion, na hizi siku kadhaa ambazo YouTube kwenye hizo process, sisi inakuwa inapotea kwenye nani yetu, kwenye target zetu. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuja hapa kufikisha pia na yeye kama anasikia asikie public.
Na akasikia.
Subscribe at SEETHEAFRICANTV. Thank you for watching SEETHEAFRICANTV.